Ndio maana huu mstari wa 17 ukiusoma vizuri ndio utaelewa hiki ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho sio kwenye ndoto. Kule kwenye ndoto, ndoto ni ndoto na ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho. Maana wewe hapa uko kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndio ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kuna kitu ambacho nakiwaza. Jambo lolote unaloliwaza ni roho. Unaposoma neno la Mungu ukaanza kulitafakari, ndio unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitu chochote kile ukaanza kukitafakari, ndio unaingia kwenye ule ulimwengu wa roho, kuanza kujenga ile hisia au kujenga matokeo ya kile kitu ambacho unataka ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutofautishe kati ya ulimwengu wa roho na ndoto. Ulimwengu wa roho ni Yesu mwenyewe, maana Yesu mwenyewe ndiye neno au Mungu mwenyewe ndiye neno. Kwa hiyo chochote unachokiwaza ni neno hilo unaloliwaza. Kwa hiyo unapokuwa unawaza wewe uko kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini unapoanza kuwaza kitu ndio unakuhamisha kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Unapoanza kuwaza biashara, maana yake ile biashara ni roho. Ndio maana mawazo yako yanakuhamisha kwenye ukawaida, yanakupeleka kuanza kuiwaza biashara kwamba nitafungua sehemu fulani, kwamba ile biashara nitaenda kuchukua mahala fulani na faida yake itakuwa ni moja mbili tatu, lakini bado unakuwa hujaanza kuifanya ile biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo watu wamepoteza haki zao za msingi kwa sababu ya hiki kitu. Kwa mfano, wazazi, mabinti na vijana, nikiwemo pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ila nilipokuja kujua hii siri, nilimshukuru Mungu. Yamkini hii hapa itatufungua kutupeleka mahala. Kwa mfano, wewe ni binti au kijana, hujaoa au kuolewa, kuna mtu anakuja kwako, anataka kukuoa, anakuambia kwamba bwana, mimi moja mbili tatu, anakueleza. Alafu wewe kwa sababu ya wokovu, kwa sababu unalijua neno, unamwambia Mungu amekuonyesha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Umeniona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivi vitu vimepoteza baraka za watu wengi. Yamkini kuna mtu aliyekuwa anakuja kwenye maisha yako ambaye aliandaliwa na Mungu kwa ajili ya baraka zako, lakini kwa sababu ya kitu ambacho wewe tayari umeshakaribishwa kwamba eti mtu ambaye labda anataka kukuoa au kuolewa, asilimia kubwa sana ni Wakristo, yani waliookoka kabisa, ndio bado wana ishu ya ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa kwa nini watu ambao hawajaokoka waingii makanisani wanaolewa na wanaoa, lakini kwa nini wengi walioko makanisani yaani hawaolewi wala hawaoi? Ni kwa sababu gani? Hiki kitu ulimwengu wa roho kimevunja au kimepoteza haki zao za msingi. Bwana Yesu asifiwe.